Mchezo umeisha bwana. Dar es Salaam Young Africans yapata ushindi wa bao 1-0 Fiston Mayele dhidi ya Singida Big Stars. Kwanza wewe ulikuja kama shabiki wa Singida ama ulikuja tu kuangalia mpira?
Nilikuwa naangalia mpira tu.
Mtani wako ameshinda leo, unasemaje?
Mtani yuko vizuri.
Uko vizuri.
Yuko vizuri.
Atakutana na Azam FC finali Mkwakwani Tanga.
Kawaida kabisa.
Nani anachomoka?
Pale Yanga haitoki.
Yanga atoke.
Hatoki.
Nini kinakuaminisha kwamba Azam atashinda?
Yanga kwa Azam haitoki tu. Wachezaji wako vizuri wa Yanga.
Na finali ya Confederation vipi dhidi ya Mwarabu USM Alger?
Hiyo sijui.
Na mbona jezi ya Simba mkononi kijani njano, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi washabiki wa Simba, lakini mwanangu kwa kuwa tumeshuka babu, uzalendo tu. Inabidi tumuombee na mtani wetu aendelee kufika mbele.
Mimi nazungumzia kwenye haya mashindano ya FA. Leo alikuwa anacheza Singida Big Stars dhidi ya Yanga. Wewe ulikuja kama shabiki wa timu gani?
Kama mashabiki wa Yanga.
Sasa mbona umekuja na jezi ya Simba?
Kwa kuwa sina jezi ya Yanga babu, nikaamua niendeleze tu babu. Yabu.
Kwa hiyo leo mtani wako amepata ushindi dhidi ya Singida Big Stars. Kwanza wewe mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Basutu.
Wa?
Basutu.
Basusu ndo wapi huko?
Manyara.
Manyara.
Hana.
Wewe umesafiri kutokea Manyara.
Ndio.
Umeanza safari lini?
Leo asubuhi.
Umefika hapa saa ngapi?
Nifika mida ya saa 4.
Kilichokutoa Manyara ni kuja kuwaona Yanga.
Yeah.
Bana, Fiston Mayele ameipeleka Yanga finali. Finali anakutana Yanga na Azam FC. Azam FC amekupiga wewe na Ngwanda sijaona Mtwara akakuonesha. Vipi Mkwakwani? Anachomoka Yanga ama Azam FC?
Lazima aende Yanga. Kwa Azam. Azam kibonde kwa Yanga baba.
Kwa hiyo ubingwa unaenda kwa wananchi.
Wananchi wanachukua ubingwa. Uhakika.
Na vipi kuhusu klabu bingwa? Amini shirikisho.
Klabu bingwa.
Shirikisho.
Shirikisho. Mwanangu tunatoboa hamna kitu. Lazima tupige. Tunachukua mwanangu.
Kwa Waarabu mnatoka.
Kwa Arabu hamna kitu babu, tunachezesha saa 10 jua la kutosha tunawapiga.